So ladies and gentlemen, tulikwambia leo ni siku very special kwa sababu tutakuwa na Masanja. Sasa hivi hatutakuwa bali tuko naye Masanja Mkandamizaji.
Yeah. Yes.
Umeona bwana, huyu ndio leo amekamata kiti chake cha The Classic. Masanja, hivi jina lako la rap lile lilikuwa nani?
Jela kipindi na chana
Wakati unachana eh.
nilikuwaga naitwa Kitukwe Gai. Kitukwe Gai ndio ilikuwaga jina langu hilo.
Hivi lilikuwa ni kitukwa kituko?
Kitukwe Gai.
Sasa lilikuwa lina maana gani lile?
Wanangu hata najua basi. Yaani sijui hata lilitoka wapi. Yaani kabisa, lakini nilikuwa naamini kwamba kupitia jina hilo la Kitukwe Gai ndio naingia sasa mjini. Kwa sababu hilo jina sio hapa town, ile nimetoka nalo Ubaruku. Yaani kuanzia Ubaruku ndio wanangu ile katika, si unajua kijijini kuna wana wanakujaza kichwa. Na walipoweka na hilo neno Gai. Kwa hiyo yani nikawa najiona kama niko da wakati niko Chaka. Kwa hiyo wakati nakuja da nakuja na makomfi ya kutosha kwamba Kitukwe Gai ameingia mjini na nini. Ah bwana.
Hivi kwa nini ulikuwa unavaa zile kama ulikuwa unavaa kama mgambo?
Ilikuwa ni katika ile, si unajua kwa mfano Misosi alipiga swali kwa sasa nitoke vipi, sio?
Toke vipi?
Ya sasa utakumbuka wakati ule mimi nimeingia mjini, nimeingia kwenye game unga unga mwana, yaani unaona sina hela sina nini, alafu ndio kipindi ambacho unaingia kwenye game watu tunaoangalia wananyosha vitu, yani tunaongea kina Ray au mkiangalia kwenye TV unaona wamenyuka vitu, hata kuchonga huko. Unajua sio tulikuwa tunanyoa tunachonga, lakini kuna ule mchongo wa kijijini wa ile mashine ya kuminya hivi na mkono hivi, inakaa kichwa kama mashine ya umeme lakini sio ya umeme. Sasa kuna watu huko wanachongea za umeme, yani zinatoa vile vinjia. Kwa hiyo sasa wakati mimi napiga hesabu nikasema hapa nikijifanya kuvaa vaa kimjini mjini lazima ni feli. Sasa nitafute nguo ambayo ina cover mazingira yote, ndio lile dude la mgambo limenitoa sana. Limenitoa sana lile dude.
I say, kwako msikilizaji unaweza ukawa unajiuliza ilikuwaje kuwaje.
Yes.
Huyu bwana alikuwa ni rapper. Alikuwa rapper na mi mara ya kwanza tumekutana na huyu bwana, tukutana kwenye Bongo Star Search
Yes. Yeah.
mwaka 2008 nadhani ile. Mi bado dogo dogo hivi na nafanya Vox Pop na Vox Pop na nini.
Yeah.
Sasa ndo naambiwa hapo natakiwa nimtambulishe hapo. Kwa hiyo nikamwambia bwana mtambulishe jamaa hapo kwenye stage. Umeona bwana wapi hiyo 77 huko. Kwa hiyo ndo namuona mchizi anakuja nini kanipigia hizo gwanda hizo za kanipigia gwanda hizo kama mgambo vile.
Hatari.
Alafu ananongoneza sasa, anaambia waambie Masanja Mkandamizaji.
Maana unajua unaweza kujulikana.
Hapo ndo tena
Unajua zamani kwa gani kutajwa jina ni jambo kubwa.
kubwa ya. So naikumbuka hiyo siku, lakini aliperform bwana, alichana pale, ndo nikajua akasema okay, kumbe bwana vitu vimo. Remember hiyo Kala Jeremiah hajatoka.
Bado.
Yani hapo yani
Bado yani kongwe bana.
umeona bwana. Kwa hiyo yani mzee wetu hapa alikuwa ni mchanaji.
Nilikuwa na chama.
Alikuwa anachana. Sasa anyways, leo bwana tumekualika hapa ili tuweze sasa kuwapa watu huu upande wa pili ambao watu wengi hawaujui.
Right.
Na imagine ile kama ilikuwa ni 2008, sasa hivi ina maana ni miaka 15. Kwa hiyo kwa mfano kijana ambaye amezaliwa tuseme mwaka huo anakuona sasa hivi Masanja, anakuona Masanja huyu ni mtangazaji, ni mtu wa habari, Masanja huyu ni kiongozi wa kiimani, Masanja huyu ana shughuli nyingi.
Right.
Lakini kuna stories nyingi sana ambazo, kwa hiyo hii pia ni sehemu ya kukupa heshima yako. Vijana wanasema tunakupa maua yako.
Thank you.
Na nikwambie tu kwenye The Classic hapa, kwenye swala la uigizaji wewe unakuwa ni wa pili.
Oh.
Yes, wa kwanza alikuja mama yetu Bi Natasha.
Oh.
Alikuja hapa, ndo alikuwa wa kwanza kabisa kwa upande wa waigizaji. Kwa hiyo najua nyinyi bwana kupatikana ndio issue. Kwa leo tunashukuru pia umeweza kutujoin hapa ili tuweze kuzungumza mengi sana. Sasa mimi nataka tuanzie kwa sababu tubakie hapo hapo. Safari yako ilikuwa inaonekana kabisa ilikuwa imejawa na shauku ya kuwa mwanamuziki.
Yes.
Mpaka kufika pale tayari ushajiandaa, una mashairi kichwani, ushajipanga kama hivyo, mpaka akili ya kusema niingieje kwenye game na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hii safari ilienda ikaishia wapi ilipokomea kabla ya masuala ya comedy hapo?
Okay, ukiniuliza ni iliishia wapi, inabidi nianze kufikirisha sana ubongo.
As a rapper, yani as a rapper, yeah.
Lakini yes, lakini ambacho kilitokea ni kwamba nilikuwa naona haziendi. Yaani unajua mimi nimetoka kijijini, si unaelewa?
Yeah.
Ukitoka kijijini kuna ile namna unakuja na uko so excited kwamba mimi nikifika town mzee na hii uchana juu lazima nipenye. Alafu nafika hapa town, nakumbuka kwa mara ya kwanza kabisa nilipofika town nilikuwa naishi Tabata, Tabata Aroma pale, na Dr. Cheni alikuwa ameandaa talent show pale ukumbi wa Dar West.
Okay.
Sasa wakati nilienda pale kwenye hiyo talent ambayo alikuwa ameiandaa Dr. Cheni, kulikuwa na washikaji kibao wako hapo, si unaelewa, yani kwenye talent show za zamani hizo washikaji wanajaa kibao hapo, mafu mnashindana kuchana nini. Sasa mimi kilichonibebaga pale ilikuwaga ni ule umasanja ule, yani huyu bwana anachana kama kisukuma sukuma fulani hivi, unaona eh?
Kisukuma. Yeah.
Sasa ikawa inanifanya naenda stage nyingine. Kwa hiyo watu mnaimba imba, mnaenda stage ya pili. Hapo mzee sijuage studio inafananaje, ni studio zile za kurekodia muziki, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka tangu tumeanza hayo mashindano, kwa hiyo wiki ya kwanza watu walikuwa kidogo, wale mashabiki kidogo, wiki ya pili wanaongezeka, ya tatu, wakati sasa tumefika huko sio kwenye manusu fainali, yani Dar West panajae watu wamekuja kucheki michano. Sasa mimi wakati niko kwenye haya mashindano, namshukuru Mungu kwamba nikaenda hadi nusu fainali.
Sure.
Naona sasa nikiwa nusu fainali, watu wanaokujaga kuangalia wale, kumbe kuna jamaa pale wanakujaga kuangalia tangu mwanzoni, wanafuatilia, yani wenyewe wanaenjoy tu vile mimi ninavyochana. Sasa ile baada ya nusu fainali wakaniita, niko pale nimekaa zangu pale, mimi unajua mimi sinywagi, yani mimi kuanziaga huko mimi sijai kunywa kitu kinalewesha. So nikimaliza zangu kuimba naenda zangu kuchill sehemu, niko na Fanta yangu orange, kwa sababu washiriki wote tulikuwa tunapewa Fanta pale, napewa hiyo utajua nani anakataa?
Okay, sawa. Hata kama hutaki.
Utakataje soda bana? Jabir vipi? Kipindi hicho huwezi kukataa soda. Soda yani ndio opening ya jambo lolote na hamna cha kusema sinywi aina hii sijui nipe ila hamna.
Yeah.
Kwa hiyo nimekaa hivi nikasikia mhudumu anakuja kuniita anasema, "We nani Msukuma unaitwa? Kuna mtu pale anakuita." Sasa nani anayenijua? Ndio nikainuka nikaenda kumkuta huyo bro hapo mmoja amekaa yeye na mke wake anaitwa Peter, namkumbuka jina hadi saizi. Alafu au huyo Peter alikuwa na mke wake anaitwa Jenny, Peter na Jenny. Hao watu wawili ndio wazazi wake wadogo, mmoja anachana anaitwa Cyril au Kamikaze, wazazi wake sasa.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo akaniita hapo akasema, dogo, sisi tumekufuatilia kuanzia ulivyoanza. Sisi tumeona wewe una kipaji, tunahofia usije ukashindwa kushinda. Kwa hiyo kwa sababu mshindi anaenda studio, sisi tunataka kukupeleka studio, unaionaje?
Ah,
Nasema sasa unajua ile zamani hiyo ukiambiwa unapelekwa studio, yaani kwanza tukisikia unapelekwa studio, yaani unajiona Juma Nature.
shauku wewe.
Unaelewa? Sasa unajua kipindi hicho kina Juma Nature, siku hizi tuongelea kina Diamond.
Unamwona nature huyo hapa.
Unaelewa?
Yeah.
Kipindi hicho unaongelea kina Juma Nature, ndio walikuwa wanafanya vizuri kwenye game hizo, unaona? Kwa hiyo nikamwambia yule jamaa, nikasema fresh, mimi niko poa. Kama mnanipeleka studio ni sawa. Kwa hiyo sisi masharti yetu, kama unaenda studio inabidi uache, una haja ya kuendelea kwenye hii mambo ya talent. Nikasema sawa, lakini ngoja nimwambie Dr. Cheni. Haya, akasema mwambie. Nikamfuata bro, bana brother Cheni, sema njoo. Tukaenda hadi naye, nikamwambia naomba uwasikilize hao wazee. Wazee walipomwambia Cheni, Cheni akashangilia, akaona hiyo ni hiyo, sisi ndio tunataka, sisi ndio tunawasaidia mfike hapo.
Opportunity.
Kwa hiyo kama wamekubaliana na wewe wanapeleka studio, hilo ni jambo zuri. Kwa hiyo sisi hatutakuendeleza wewe kwenye haya mashindano mengine. Sasa hao wazee sasa ndio wakaniambia basi sawa, wewe jiandae hapo, kesho sisi tutakupeleka studio. Unaona bwana? Nikasema sawa, yani ule usiku wa kuamkia kesho jamaa wananipeleka studio. Yaani unajuaga ule usiku ambao una vipingili pingili, yani kukuchi,
Usingizi wa mang'amung'amu wanaita.
yani hata wamangamngamu una gap kubwa. Wa vipingili, yani uchukue sijua mua, yani unapingili, yani vingi sana, yani vipingili pingili. Basi bana, asubuhi, unaona asubuhi ilipofika wale wazee waliniambia nitawasubiri pale wanapoenda kazini watanipitia. Wakanipitia bana. Waliponipitia sasa ndio wananipeleka. Kumbe wenyewe wameshaongea Na studio ya producer mmoja alikuwa anaitwa Roy. Unajua, unakumbuka eh? Maana marehemu sasa hivi.
Marehemu. Yeah, marehemu, yeah, Roy.
Alikuwaga kule kama ile njia ya VETA kule.
G Records kule.
Yes. Mitaa hiyo bana. Mimi hata sijui uelekeo kwa sababu nilikuwa nimefikia Tabata, yani sijachocholaga huko kwingine sikujui. Nimepandishwa kwenye gari yao ilikuwaga RAV4 zile old model, na kipindi hicho ndio zilikuwa new model. Nikapandishwa huko bana, kwa mara ya kwanza tena nimekaa kwenye gari na kinyunyu. Yaani sijawahi kupandaga gari yenye AC, yani ndio kwa mara ya kwanza.
Kiyoyozi cha
Alafu gari unajua gari mpya inanukia eh. Sasa nimekaa mle ndio anakuja kuona kumbe hii tofauti na daladala, yani gari zinanukia, yani zina marashi yake hivi, yani gari inanukia. Jamaa amenipeleka, kumbe alishakuwa amempigia simu huyo producer. Nimefika hadi pale, yani kwanza ile unajuaga studio, yani ukifikaga yani pale nje pamejaa wasanii.
Wasanii ya kibao na pale G kulikuwa weko wengi sana.
Walikuwa wamejaa, alafu wanakula bangi hatari. Yani unafika pale mwanangu, cha kwanza hapa nje palikuwa na vimtimti hivi. Wana wako pale, yani unaona moshi unatutuma hivi. Alafu alafu wana wamekonda, alafu wana vijinsi wamevaa milege.
Kama uko Jamaica.
Sasa mimi nimetoka kijijini ya mikato hata sijui, yani unajua zile. Kwa hiyo unafika pale, huyo brother Peter anawasalimia salimia, tunapenya. Haya, tukaenda hapo ndani. Yani ndio kwa mara ya kwanza mlango umefunguliwa na ingia tu na kumbe studio ndio iko hivi. Jamaa ananitambulisha pale, basi sawa, jamaa kabia hamna shida kwa sababu wazee walikuwa na mzigo pale wakalipia. So unajua unajuaga pia zamani wasanii wengi walikuwa wanaungaunga hela. Kwa hiyo ukiwaga mzigo huko msanii ana mzigo wa cash faster tu anakusogeza, ratiba inarukwa, unaelewa. Madogo wengi walikuwa wanatafuta lebo.
Yeah.
Wako pale inabidi wajikamue sana. Basi jamaa kaniambia leo tutatengeneza beat, niimbie sasa hiyo nyimbo kwanza ili tukutengenezee beat. Hivyo mimi sivijua kwa sababu nilikuwa na kazi, yani unajua kichwani kuna ile hali unajua ukiingia studio tu kuna kitu kinatokea, yani sijui inakuwaje kwaje yani. Sasa jamani nimeimba nikutengenezee beat hapa.
Kifiki.
Ndio maana piga sasa, nilikuwa na songi langu moja niliimba nilisema ni ukweli wa moyoni ninauleta, ni mnajibu leta, yanatoka mdomo na sijaokota, naliomba neema Masanja nimewabamba, mwaleja mwana wana ujawa baba.
Leta. Leta.
Nikapiga hilo mwanangu. Basi namsikiza mwana yuko kule anagusa gusa tu vitu, hebu rudia tena. Nilirudia rudia kama mara 100 saba hivi yani. Wanagusa gusa wanafanya fanya.
Ulimkuta mwenyewe Roy au?
Nilikuta mwenyewe.
Okay, rest in peace Roy, eh?
Bana.
Yeah.
Kuta mwenyewe kanigongea mbiti hapo mwanangu. Alafu tulipomaliza akanipa sasa beat. Sasa unajua ile beat lenyewe limepigwa na vitu vinanda hadi utoto kama kwenye chorus hivi. Kwang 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 kwang.
Na Roy alikuwa mbaya sana.
Hatari.
Yeah.
Alafu sasa kule kwenye talent kule ndio nilikuwaga na ili ndio songe langu la kuamshia, yani hilo pigo la mwisho. Unajua mwimbaji yote anakuwa na pigo la mwisho hata kwenye stage.
Ili upite kwa ile stage lazima upige.
Lazima upige ile songe la mwisho. Ndio maana mwimbaji yote akiimba kama kwenye stage, akiimba vile ameanza afu ah, inatosha inatosha, anachukia kwa sababu kuna pigo lake la mwisho anakuwaga anaanza huku afu anakuja anapiga hilo.
Yeah. Eh, eh,
Sasa ndio mimi nilikuwaga hiyo mwanangu. Hiyo sio tu kwa waimbaji, hata kwenye mambo ya nani, kwenye movie kama Jet Li yule. Alikuwa unampiga kuna pigo lake la mwisho anafanya hivi. Unaona?
eh.
Hilo ukimpiga movie inaisha kwa sababu hilo lazima ukae. Unaona eh? Au Chuck Norris alikuwa ana vidole
Hivi Jet Li ndo alikuwa na ile tai chi, ndo hiyo tai chi mapigo ya
yaani hiyo mavidole akifanya hivi.
eh,
Kama hajakupiga hapo movie inaharibika. Kwa na mimi hilo ndio nilikuwa ndio amsha langu la mwisho. Kwa hiyo wakati tulikuwa hapo Da West ndio ilikuwa songo langu. Kwa hiyo jamaa aliponigongea tu beat ile. Nilipokamilika Yesu kwanza hata simu sina, yeye ndo akampigia yule boss kama bana imeshakamilika, akasema basi fresh msaidieni apande gari za kurudi Tabata. Basi fresh wana akanisindikiza, nikachukua ndege yangu narudi Tabata na beat. Nimewekewa umebaniwa kwenye CD hiyo. Utanitaka sasa ndio hivyo, hiyo ilikuwa kama Jumanne sijui ilikuwaga. Sasa inabidi nisubiri Jumapili niende kwenye talent kwa sababu inabidi Cheni alisema twende tukashukuru. Kwa sababu ile siku sikuwa mashindano yameisha. Sasa Jumapili ijayo iliyofuatia ndio nimeenda pale, Cheni anatambulisha bana dogo alipata mfadhili akampeleka studio, kwa hiyo yeye hataendelea na mashindano. Watu kama wamesikitika, lakini leo ataimba. Basi hilo ni biti limepewa kule, jamaa akaligongesha. Kwanza anapoanza tu hicho kinyimbo anakijua, alafu inapigwa marehemu alikuwa anagonga biti bana, zilikuwa zina uzito.
eh, Roy alikuwa hatari. Roy alikuwa hatari.
Yaani nimepiga hilo mwanangu, yani zile vibe ambazo unaona sasa hizi watu wanaamshia kijiji, ndio kijiji changu cha Da West kinavyoitika.
Niko katikati mwanangu najidundisha. Naona? Lakini back to swali ambalo umeniuliza Jabir.
Yeah.
The end of day kwenye game sasa mimi unaona ninavyoimba ni ukweli wa moyoni nina ule, alafu kuna wana you rap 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 rap.
Yeah.
Sasa watu watasikilizaje mimi wakati kuna watu wana ulimi, yani ulimi lips wanaunganisha kwa pamoja wanavyo challenge verse tweet rap kipindi hicho akina Blue amekuja baisa Blue kaisa. Ah, kwani ni survive basi. Kaona hapa ni
Wimbo ulitoka kutoka kwanza.
ulikamilika, yani huo ulikamilika ili hata ukwenda popote. Nikarudi kucheza ngoma kule. Kuna kikundi Tabata kinaitwa TEA, Tabata Educators Association, pale jengo la Aroma, nikaona isiwe tabu. Nikarudi tena kucheza ngoma kwa sababu hiyo ilishindikana. Yani unabeba hiyo CD unaanza kuitafutia sasa chance ya kwenda redioni. Yani mimi nishaenda kwa Majizo wakati yuko Magic.
Magic kule.
Nishaenda kwa Majizo. Yaani naambia wewe naomba kuonana na Majizo, akasema Majizo ndio ana scratch kim scratch hadi kinasema kili maji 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 maji. Naenda hapo kupenya kumuona issue. Yaani kumuona kwanza nafika pale chini sasa nataka niongee na Majizo kwa sababu ndio nimpe hiyo nyimbo. Jamaa kwanza anashaka kumuona nani? Majizo wewe nani? Sema Masanja Mkandamizaji, mwambie Masanja Mkandamizaji. Nani anakujua Masanja Mkandamizaji? Yaani hao wana tu ambao inabidi wanipe connection na kunificha hawajanifikisha.
Kwa hiyo dreams zikawa zinaishia pale nje bwana.
Zikaishia pale mwanangu, nikarudi kucheza ngoma. Sifanye mchezo. Kwa hiyo basi tena ya, ikaishiaga hapo tena.
So ngoja kwanza, hizi ngoma ilibidi uanze upya sasa kujifunza maana yake. Maana sasa si hazikuwepo kwenye zile dream.
Sasa hiyo hilo kundi la Tabata Educators, yani in short, vikundi unavyovijua vya ngoma mostly vinawafundisha watu. Wale watu wanaochezaga ngoma pale ni watu wanaoenda hawajui, ni wachache tu wanaoendaga hapo wanajua.
Okay.
Lakini wengi wao hawajui, tunaenda kujifunzia hapo. Kwa hiyo mimi nilienda hapo, jamaa alikuwa pamoja na mambo ya hizo ngoma ngoma, lakini jamaa alikuwa anafanya mambo ya uelimishaji rika zile mtaani. Kwa hiyo walipoanzisha hiyo program ya kucheza ngoma hapo, sasa mimi unaona nimetoka kijijini, yani umeelewa? Yani nilikuwa na fiti, alafu sasa kwenye mambo ya vikundi vya ngoma hivi inahitajika mtu anaweza kujitoa kwa sababu havinaga mshahara, yani kwamba labda wanalipwa vizuri nini. Sasa mimi ndio nikawa mpasha ngoma, yani ngoma mimi ndio naanika, nachoma, ujue ngoma hadi uichome moto hivi kuikausha ili ilie. Kwa hiyo wale wanaokuja wale wa master star, kwa sababu kila sehemu kuna master. Kwenye hiyo ngoma yenyewe kuna master, yani wa hizo ngokwa, kuna ngoma inaitwa ngokwa.
Acha bwana.
Sasa wanakuja pale, mimi nishaivisha ngoma, yani ukigusa ndi ndi, wananikubali ile mbaya. Kwa hiyo wananifundisha kwa sababu inabidi nijue ili niwaje na wao wafanye kazi kubeba beba sijui mangoma wakati wa kusafiri. Yaani mimi niko faster, tunakuja ku perform makumbusho hapa zamani hizo kutoka Tabata.
Noma sana.
Kwa hiyo nikajifunza ngoma mwanangu. Sasa kwenye ngoma hapo ndio mambo ya kuigiza, kwa hiyo tukaanzia, kwa hiyo tulikuwa tunacheza ngoma, tunaanza pia kuigiza. Kwa hiyo mpenyo wa kuanzia kuigiza ndio ukapitia kwenye hapo kawimbi ka kuanzia kwenye ngoma.
Hapo kwenye ngoma.
Mzee tukaanza humo kufanya maigizo yale ya kimtaani mtaani. Mimi yani kabla nianze kuonekana kwenye TV, ile kipande cha Tabata nilikuwaga star. Yaani kwenye kuigiza Uswahilini na kumbi za CCM, mwanangu huwezi kunipata.
Kwa umefanya sana ile maigizo ya jukwani yale.
Kitambo.
Ambayo zamani alikuwa na nguvu.
Yani zamani tulikuwa issue sasa.
Yalikuwa na nguvu sana kusema kweli. Yeah.
Shaigiza sana, nishapataga dem moja nataka hadi nimuoe wakati umri wangu ulikuwaga bado, kwa ajili ya mambo ya ngoma kule Tabata.
Bwana.
Alikuwaga anakaa sehemu inaitwa Tabata Matumbi. Mdada mmoja hivi.
Ulikuwa mshangazi nini ukaona?
Hamna, yani mdada fulani hivi, alafu kwenye kikundi, yani huyo dada unajua kwa dada wazuri hawajui kucheza ngoma.
Yeah.
Sasa huyo dada alikujaga, alikuwa anatamani kujiunga, alafu hajui kucheza ngoma. Sasa kwa sababu yeye anaonaga mimi ndio mpasha ngoma na anajuaga mimi ndio star wao, yani unajua kwa sababu akija ananikuta mimi ndio naanika ngoma, sijui.
Anakukuta mzee ushafika.
Alafu sasa ukiwa unaanika ngoma tunapewa funguo ya store. Sasa unaonekanaje yani? Kwa hiyo dada akija anambia hebu kaa pale, subiri kwanza, subiri kwanza niangalie kwanza store, kuna store yenyewe imewekwa ngoma na malimba. Ila sasa dada, unajua mabinti bwana, nataka nikwambie.
Unatengeneza mazingira.
Unajua hata dada ukiwa unafeli kumpata msichana ni vile tunafeli mipango. Lakini wadada bwana wanatakiwa mbinu, yani unajua. Yeye hata store ya ngoma unaweza ukamrubuni. Yaani yule dada alinielewaga mimi kwa store ya ngoma. Yaani akawa ananiona mkali wao, yani kwamba maana yani ana ma connection sana hadi issue za ngoma hizi yeye ndio yeye. Kumbe mwanangu hamna chochote basi.
Anajua huyu ndo Michael Jackson wa ngoma zenyewe.
Hatari yani.
Anyways, sawa.
Yeah.
Kabla tujamwachia Black apige session moja kwanza, maana najua hapa saa hizi watu watakuwa wanakufa mbavu. Ile Ule inspiration, ule mshawasha ule, unajua wa kwanza kabisa mpaka ukajikuta unatamani kuwa ile rapper na nini, maka umetokea Mbarali huko mzee, Ubaruku, au sio bana? Eh. Nani hasa alikuwa wa kwanza?
Okay. Kutokea Ubaruku ni ile tu ya mmeshakaa kule mnaona mnasikiza hizi watu wanapiga ma hip hop, unaelewa kutokea Ubaruku huko ni nini, so lakini aliyenitia hasira yani hapa wakati nilikuja mjini nikasema lazima niende studio, lazima niimbe, lazima nipate hela, lazima ninunue gari. Huwezi kuamini yani ni Byser. Byser alikuwa anakaa Tabata alafu katoto.
Byser ametia hasira watu wengi sana.
Umeelewa? Byser bana alikuwa na kastalet. Yaani dogo alinunua kastalet alafu anakaa, sisi tunakaa Tabata ya Roma, yeye anakaa Tabata za mbele. Kwa hiyo si anapita pale vioo chini, mdude sasa akakatoto hapa. Kanaendesha gari kwa ajili ya mziki.
Yeah.
Alafu sasa mimi kwa sababu nimetoka kijijini nikawa najua Byser hajui kuimba kwa sababu Yesu unajua zile ukinikuta blue na yani ya marangati. Sasa mimi nakandamiza yani herufi. Huyu si anaimba anafanya fanya, mimi nakandamiza herufi. Kwa hiyo lazima mimi ni kiki. Ah bwana. Wewe.
Blue kwa sababu alishakuja yeye mwenyewe anajua kwamba alikuwa na hiyo. Blue ameinspire watu wengi sana. Imagine Sogi anakuambia Sogi amerudi nyumbani. Bwana anarudi nyumbani, mama yake anamwambia huyu mtoto anaendesha gari wewe hauna, unajua yani vitu kama hivyo.
Umeona eh?
Kwa hata Sogi alikuwa na hasira ya kuwa na so
Ah, dogo ametia hasira yule.
shout out to Mr. Blue popote pale alipo.
I'm telling you.
Anyways, asante. Tuko na Masanja mkandamizaji leo kwenye The Classic. Baki.